Taarifa kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba watetezi wa haki za kibinadamu wameshutumu unyongaji wa Irani. Wanasheria na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wameshutumu Irani kwa kumnyonga mwanamume mmoja anayetuhumiwa kuua walinzi wa mapinduzi wakati wa maandamano ya haki za wanawake. Familia ya Reza pamoja na wakili wake hawakufahamishwa mapema kuhusu mauaji hayo ambayo yalifanyika siku ya Jumatatu. Tovuti ya mahakama ya Irani baadaye ilitangaza hatua yake dhidi ya kijana huyo mwenye umri wa miaka 34 ambaye Irani ilidai kuwa alimchoma kisu afisa wa walinzi wa mapinduzi. Kijana huyo anatoka katika kabila la Wakurdi na Mayesani ambalo ni kabila la dini ndogo. Alikamatwa Novemba mwaka wa 2022 baada ya kushiriki maandamano yaliyopewa jina la Mwanamke, Maisha pamoja na Uhuru. Amnesty International imeelezea kesi yake kama isiyo ya haki kabisa, ikibainisha kuwa alitumika kama ni ushahidi wa kulazimishwa kukiri baada ya mateso makali. Na kule nchini Marekani tunaambiwa kwamba Trump pamoja na Kamala Harris wamekubali kukutana kwenye mdahalo Septemba. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, mgombea wa urais wa Demokrat katika uchaguzi wa Novemba, na mpinzani wake wa chama cha Republican rais wa zamani Donald Trump, siku ya Alhamisi wamekubaliana kushiriki mdahalo wa television hapo Septemba 10 kwenye kituo cha television cha ABC News. ABC News pia inajadiliana kuhusu uwezekano wa mdahalo wa pili pamoja na timu za kampeni zote mbili. Wakati huo huo, Trump amesema kwamba katika mkutano mrefu na wanahabari kwamba kituo cha CBS News kimekubali kuandaa mdahalo wa wagombea wenza, seneta wa Ohio JD Vance pamoja na Republican na mwenzake gavana wa Minnesota Tim Walz wa Demokrati. Trump amesema pia amekubali tarehe ya mjadala wa Septemba 4 wa Fox News ambapo safu ya wachambuzi wa kifahidhina pamoja wanapendelea kuchaguliwa kwake, lakini kampeni ya Harris haijakubali. Nchini Ukraini tunaambiwa kwamba Ukraini pamoja na Urusi zinapambana katika eneo la mpaka. Vikosi vya Urusi vya Ukraini vinapambana katika eneo la Kursk, Russia kwa siku ya tatu mfululizo. Russia imeelezea kama ni moja ya uvamizi mkubwa zaidi wa mpaka wa vikosi vya Ukraini wakati wa vita vilivyoanza miaka miwili na nusu mpaka sasa, na uvamizi wa Moscow kwa Ukraini kwenye mpaka wake wa mashariki ya Russia. Lakini taarifa katika wizara ya ulinzi imesema kwamba wanajeshi wa Russia pamoja na walinzi wa mpaka wamezuia vikosi vya Ukraini kuingia ndani zaidi katika eneo la Kursk kusini magharibi mwa Russia. Imesema jeshi linawashambulia wapiganaji wa Ukraini wanaojaribu kusonga mbele kutoka katika eneo la Sumy nchini Ukraini. Majaribio ya kikosi chochote kusonga ndani zaidi ya kwenda mwelekeo wa Laksi yatazuiliwa, amesema katika wizara ya ulinzi ya nchini Urusi. Kule nchini Venezuela tunaambiwa kwamba Venezuela imewakamata wanahabari. Serikali mjini Venezuela imewakamata wanahabari 9 na kuwafukuza 14 kuondoka nchini humo kabla na mara baada ya uchaguzi wake. Wafanyakazi wa vyombo vya habari pia wametishwa, kujeruhiwa na kufukuzwa, kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa vyama vya vyombo vya habari pamoja na vikundi vya uhuru wa kujieleza. Katika tukio baya zaidi, mwandishi wa habari alipigwa risasi na kujeruhiwa katika jimbo la Aragua. Kwingineko, wasemaji wa serikali za kitaifa na serikali za mitaa wanaripotiwa kuwanyanyasa wanahabari. Taasisi ya vyombo vya habari pamoja na jamii imeandika kwamba takribani ukiukwaji 79 wa uhuru wa vyombo vya habari kati ya Julai 29, siku moja baada ya uchaguzi, na Agosti 4 umefanyika. Kesi nyingi zinahusishwa na habari za uchaguzi au maandamano katika nchi hiyo. Na kule nchini Bangladesh tunaambiwa kwamba Yunus amesema kwamba Bangladesh imejipatia uhuru kwa mara ya pili. Mohamed Yunus amewasili Bangladesh siku ya jana akitokea Ufaransa.
Alikokuwa anapata matibabu, anatarajiwa kuchukua rasmi madaraka wakati akitarajiwa pia kurejesha utulivu na kuijenga upya nchi hiyo kufuatia maandamano makubwa. Kauli yake ya kwanza aliyoitoa baada ya kuwasili Bangladesh akitokea mjini Paris, Ufaransa, Yunus amewaambia waandishi wa habari kwamba kipaumbele chake ni kurejesha hali ya utulivu. Akiandamana na baadhi ya viongozi wa wanafunzi walioongoza maandamano dhidi ya serikali iliyopita, Yunus amesema Bangladesh ni familia moja na lazima wananchi waungane na kuwa kitu kimoja. Kiongozi huyu mwenye umri wa miaka 84 ameelezea kuwa leo ni siku muhimu katika historia ya Bangladeshi. Amesema nchi hiyo imeunda kile alichokiita ni siku mpya ya ushindi. Kiongozi huyo amekwenda mbali zaidi na kusema kwamba Bangladesh imejipatia uhuru kwa mara ya pili. Aidha, ametoa mwito wa kurejeshwa kwa hali ya utulivu kufuatia wiki kadhaa za maandamano pamoja na vurugu yaliyosababisha vifo vya watu 455. Yunus ambaye ataongoza serikali ya mpito amewahimiza wananchi kuchukua jukumu la kuwalinda wenzao, wakiwemo jamii ya walio wachache waliokuwa wakilengwa wakati wa maandamano. Mumeweka imani yenu kwangu, nyinyi pamoja na wanafunzi, mmeniita na nikaitikia wito wenu. Ombi langu kwenu ni kama mumeweka imani yenu kwangu, kama mnanitegemea, basi hakikisheni hakuna mashambulizi yanayolenga mtu yeyote popote alipo nchini. Kuna uwezekano mkubwa kwa Yunus kuapishwa kuwa kiongozi mpya wakati wowote kuanzia sasa. Mtangulizi wake Sheikh Hasina anayeshutumiwa kwa ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu, ikiwa ni pamoja na kuwafunga jela wapinzani wake wa kisiasa, alilazimika kukimbia nchi jirani ya India siku ya Jumatatu. Baada ya Hasina kuikimbia nchi, jeshi lilitikia wito wa wanafunzi wa kumtaka Yunus ambaye ndiye mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka 2016 kuongoza serikali ya mpito. Alipowasili mjini Dhaka, Yunus aliamsha hisia za Wabangladesh kwa kusimulia mauaji ya kikatili ya mwanaharakati mwanafunzi Abu Saidi aliyepigwa risasi na polisi mwezi uliopita. Kiongozi huyo amewapongeza vijana kwa kuongoza maandamano yaliyobadili mkondo wa taifa kwa kusema kwamba maandamano hayo yalilipa taifa uhai mpya. Wakati wa utawala wa Hasina, Yunus alikabiliwa na zaidi ya kesi 100 za uhalifu na kupakwa tope na serikali iliyopita iliyomtuhumu kwa kupiga debe ushoga pamoja na mapenzi ya jinsia moja. Wakati hayo yanajiri, gazeti moja la nchini humo limeripoti kuwa viongozi wa wanafunzi walioongoza maandamano hayo Nahid Islam pamoja na Asif Mahmudi pia watakuwa sehemu ya serikali mpya ya mpito.